Imetimia saa 12 kamili kwa upande wa saa za Afrika Mashariki. Ifuatayo ni taarifa habari kutoka hapa Tunduma FM na msomaji wako ni mimi Lameck Kigahe. Kwanza muhtasari wake. Halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya imesaini mkataba wa zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kisasa cha mabasi, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan. Mkoa wa Tabora umetajwa kuwa mkoa wenye idadi kubwa ya watu wasiojua kusoma na kuandika ukiwa na asilimia 32 ikilinganishwa na mkoa wa Dar es Salaam wenye asilimia 2.5 ya watu hao. Habari kamili. Halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya imesaini mkataba wa zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kisasa cha mabasi, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chunya Tamim Kambona amesema hayo wakati wa hafla ya utiaji saini utekelezaji wa mradi huo ambao utaanza Septemba 16, 2024 kukamilika Juni 15, 2025. Rais Samia alitoa agizo hilo Agosti 2022 alipotembelea wilaya hiyo na kuelekeza halmashauri hiyo kutumia mapato ya ndani kujenga kituo cha mabasi baada ya wananchi kuwasilisha kero hizo, ikiwemo ombi la mradi huo. Mradi huo utatekelezwa na mkandarasi mshauri kampuni ya Mark Consultants Ltd na utakuwa na miundombinu mbalimbali ikiwemo vibanda 400 vya biashara na eneo la maegesho ya magari 100 kwa siku. Kambona amesema lengo la ujenzi wa kituo cha mabasi ni kuboresha huduma za usafiri na kuondoa adha kwa wananchi waliomwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuidhinisha mradi huo. Akizungumza baada ya kutiwa saini mkataba huo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kushirikiana na halmashauri kumsimamia mkandarasi vema ili akamilishe mradi huo kwa muda uliopangwa. Amesema lengo la serikali ni kuboresha huduma za usafiri ili kuchochea shughuli za kiuchumi na kuonya dhidi ya ubadhirifu wa fedha za mradi huo. Naye mwenyekiti wa halmashauri ya Chunya Bosco Mwanginde amesema mradi huo utakuwa suluhisho kwa wananchi, hasa wafanyabiashara, kwani kutajengwa vibanda 400 kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Tabora. Mkoa wa Tabora umetajwa kuwa mkoa wenye idadi kubwa ya watu wasiojua kusoma na kuandika ukiwa na asilimia 32 ikilinganishwa na mkoa wa Dar es Salaam wenye asilimia 2.5 ya watu hao. Akizungumza mtakwimu mwandamizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS kwenye kikao cha usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi kilichofanyika Nzega, Mdoka Omari amesema mkoa wa kwanza kwa wanaojua kusoma na kuandika ni Dar es Salaam. Mbali ya kutokujua na kusoma na kuandika, Omari amesema mkoa huo wa Tabora pia umekuwa ukifanya vibaya kwa watu wasiojua kusoma na kuandika kutokana na kutokuwa na vyuo bora na kushika nafasi ya tatu kutoka mwisho ukiwa na asilimia 38.3. Mkoa wa mwisho ni Kagera ambao una asilimia 32.2. Akizungumza hilo, Levocatus Kashindie, diwani wa Miguha wilayani Nzega, amesema sababu ya mkoa huo kushika nafasi ya mwisho kwa wasiojua kusoma na kuandika ni mila potofu zilizokuwepo mkoani humo. Kashindie amesema licha ya jitihada zinazofanywa na serikali kuhakikisha wanaostahili kusoma wanaenda shule, wazazi nao wasiache wajibu wao na kukagua watoto wanapotoka shuleni. Naye diwani wa Mambari Sadiki Mkama amesema ukubwa wa mkoa huo unachangia kwa kiasi kikubwa kuwa na watu wasiojua kusoma na kuandika, akisema maeneo mengi huduma hazifikiki kutokana na miundombinu kutokuwa rafiki. Vilevile baadhi ya wazazi kushindwa kuwaandikisha shule watoto hao kutokana na umbali wa shule zilizopo. Akishauri kutokana na takwimu za sensa mkoani humo, kata zenye watu wengi angalau kujengewa shule za kata tatu za msingi na sekondari moja. Nikiripoti kwa Dira ya Kitaa, ni mimi Lameck Kigahe kutoka Tunduma FM. Asante na kwa heri.